Kwanza napenda kuzungumza kitu kimoja. Napenda kuwapongeza walimu wote wa timu za NBC Premier League kwamba kila mwalimu kajiandaa. Na ukifananisha ligi hii na ligi za nyuma, nadhani na utofauti unauona kwamba alikuwepo nafasi ya tatu na pointi 30, sisi tuna pointi 29, 29, 28, 28. Na hata jana wameshinda Dodoma Jiji lakini ana pointi 27. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba hii ni ligi bora na ligi nzuri. Kwa hiyo nikijibu swali lako kwamba yani walimu wamefanya vizuri pre-season, wameandaa timu zao na ushindani wa ligi hii kama unavyouona. Ndio maana na sisi kama Azam FC hatuwezi kuibeza timu yoyote ambayo tunacheza nayo. Tunajua ugumu wa ligi na timu zote zimejiandaa. Kama technical bench ya Azam FC, kwanza tulikubaliana na matokeo yote ambayo tuliyapata hapa nyuma. Ugenini tulifungwa mechi moja, tukadraw mechi moja. Tumeyakubali sehemu ya mchezo kwa sababu kwenye mchezo kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Lakini tumejifunza katika mechi mbili kwamba tunaingia kucheza na KMC, tunajua alikuwa nayo KMC na sisi tupo vipi. Kwa hiyo dakika 90 ndio zitaamua kwamba nani anaweza kukaa juu au nani akaja chini. Nadhani narudia tena kuzungumza kwamba kwanza hatuwezi kufananisha kwamba nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja wanacheza wachezaji 11 ambao wamepewa maelekezo na walimu wao kwenye technical bench zote mbili. Na mmoja wapo anaweza kupata nafasi asiitumie, nafasi ambayo hajaitumia, lakini akapata mwenzake akamukua akamnani kwa hiyo nafasi. Ikawa yeye akupata matokeo. Lakini nikijibu swali lako kwa ufundi zaidi kwamba ukisema Azam FC kwamba ina kila kitu alafu inakuwa haipati matokeo kama vile labda vikopo Yanga au Simba, nimeshalijibu hilo swala kwamba ukifananisha ligi ya mwaka huu na ligi ya mwaka na ni siku zilizopita, hakuna ligi ambayo ilotokea kama hivi. Tulikuwa tunaona yani sisi mwaka jana tulikuwa tunagombea nafasi ya pili na Yanga, lakini mwaka huu umeona kwamba nimekwambia nawapongeza walimu wote wa timu za NBC Premier League wameandaa timu zao. Leo hata kama ukiwaangalia Mbeya City na ni Mbeya Kwanza wamecheza na Prison, nadhani umeona mechi ambayo ina ushindani. Sasa hivi usitegemee mechi yote ambayo haina ushindani. Hata mechi yetu ya kesho itachezwa kama finali. Kwa hiyo mimi nasema tu wapenzi waje kwa wingi Chamazi waisupport timu yao, matokeo ya mpira, waje kuangalia burudani. Atakayekuwa na bahati yake atashinda. Na mpira una hiyo uko hivyo hivyo. Kama siku unakuwa una bahati vile vile unaweza ukashambulia ukafanya kila kitu usishinde. Lakini Mungu naye vile vile kama kaamua mmoja apoteze, mtoe draw, basi hayo matokeo ya Mungu. Lakini nimesema dakika 90 zitaongea.
Asante sana. Karibu Lusajo. Sogea. Zungumza na waandishi wa habari, mmejipanga vipi kuhusiana na mechi ya kesho na maandalizi kwa ujumla? Karibu.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri toka Bukoba mpaka Dar es Salaam salama, na tumeweza kupata session zote mbili za mazoezi za hapa Dar es Salaam za kuweza kuwakabili kesho KMC. Cha pili, ninawakaribisha mashabiki wote wa Azam FC na wapenzi wa mpira kwa siku ya kesho saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Chamazi Complex kuja kuangalia mpira mzuri tulioandalia. Hali ya kuwa hapo nyuma tumekuwa tuki struggle kidogo yani kupata matokeo. Kwa kesho tunawaahidi mpira mzuri. Katika swali uliloniuliza kuhusu ubingwa kwa msimu huu nitakuwa muongo, kwa maana mtu aliyekuwepo anaongoza ligi katika msimu huu ni ana pointi nyingi sana. Inabidi sisi tunacheza kulingana na mechi iliyokuwepo mbele. Kama kesho ni mechi ya KMC, basi inabidi tushinde mechi yetu, tusimuangalie mtu anayeongoza ligi ana pointi ngapi. Kwa maana ukiongelea ubingwa sasa hivi mtu yani ni anayeongoza ligi ni ametupita pointi nyingi, ina maana yeye apoteze, sisi hapa mechi zetu tushinde. Sasa hapo inakopo tena hatuwezi tena kucheza ligi. Inabidi tushinde sisi mechi zetu, yeye tutamwacha kama alivyo na mechi zake.
Swali la pili kwa Lusajo. Karibu.
Kama ulivyosema, nimetoka Azam na nikaenda KMC kucheza kwa mkopo, lakini nilitokea Azam, ina maana nimetoka Azam nikiwa mdogo na nikapanda timu kubwa. Nikaenda KMC kucheza na ndio walionipa ukomavu mpaka leo hii ligi kuu nimecheza katika uzoefu mkubwa. Kwa hiyo Sioni kama kuna utofauti mkubwa eti kucheza eti na timu ambayo nimekwisha cheza karibuni msimu mzima. Ni mpira ule ule, mimi ni mchezaji, nina uwezo wa kucheza popote timu yoyote, kwa hiyo sidhani kama kuna utofauti mkubwa. Na pia kwa mchezo wa kesho utakuwa mchezo mzuri, mchezo wenye kushambuliana, kwa maana KMC wana timu nzuri, Azam pia tuna timu nzuri.
Swali la mwisho. Yes, karibu.
Mchezo wa kesho kila mtu kaweza kujipanga vizuri katika timu yetu. Hali ya kuwa huko nyuma tumekuwa tukistruggle kupata matokeo, ila kwa mchezo wa kesho tunawaahidi tutafanya vizuri ili tuweze kupata pointi 3.
Asante sana coach, asante sana mchezaji na
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaua anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.